Bi Susan Nafula ambaye ametueleza alikosana na mume wake kwa sababu ya mambo ya mipango ya kando. Anasema angependa labda waweze kurejesha uhusiano, huende ikawa labda amemsamehe ama sijui mambo iko vipi hapa. Hello Susan, habari gani?
Yes. Nzuri sana.
Uko mahali unaweza zungumza kwa sauti?
Niko mahali naweza ongea.
Ongea kwa sauti tafadhali eh. Kwa hivyo unasema umekosana na bwanako kwa sababu ya mpango wa kando na sasa unataka mrejeshe uhusiano. Okay, niambie unataka kurejesha uhusiano ama unataka kummulika?
Sitaki kumulika. Mi nilikuwa nataka nimuombe
Mhm.
kama inawezekana nirudi tukae na yeye penye Nairobi.
Ah, ungependa kuishi naye hapa Nairobi eh?
Hata kama ni biashara anifungulie penye yako, afadhali nifanye penye yako juu tangu nikuje nyumbani tumeshinda tu tukizozana kila saa.
O, lakini hapo awali mlikuwa mnaishi pamoja hapa Nairobi.
Tumekaa na yeye Nairobi mpaka 2019 ndiye akanileta nyumbani.
Mhm.
Sasa kunileta nyumbani aliniambia anakuja kunifungulia biashara. Sasa kukuja ndio nikapata kumbe alikuwa na mtu na amezaa na yeye mtoto. Sasa sikuwa najua.
Ulijua ukiwa umesharudi nyumbani.
Nilikuwa nisharudi nyumbani.
Na huyu mwanadada ambaye alizaa na yeye yuko hapa Nairobi.
Huyu mwanadada ako huku pia nyumbani, ako Kimilili.
Kwani huyu jamaa wako namna gani? Anapachika mwanadada mimba alafu anamtuma nyumbani.
Huyu mwanadada anaishi Kimilili na mimi nilikuwa nakaa na yeye Nairobi.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu mtoto ni hata ni mdogo wa mtoto wangu. Sasa vile nilikuja nyumbani ndio huyu msichana akaleta mtoto nyumbani ndio nikagundua kumbe haikuwa hata biashara ndio ilifanya aseme nikuje nyumbani.
Mm. Ilikuwa ni
Sasa si ni kama alikuwa na hizo mpango za kando juu saa hizi nimekaa the whole of last year nimekaa nyumbani akisema anafungua biashara lakini hajafungua.
Na huyu mwanamke mwingine mnaongea naye?
Huyu mwanamke atuongeangi.
Okay, na huyu mtoto umemwona?
Huyu mtu nimemuona.
Ulimwona wapi?
Nilimuona tu kwa picha.
Wapi? Facebook.
Vile alikuja nyumbani si walimpiga picha. Huyu mwanamke alileta mtoto nyumbani.
Alileta huyu mtoto nyumbani ukiwa pale.
Si kwa hiyo wakati alikuwa ameniita Nairobi, nilikuwa nimeendea ati niende nichukue vitu za duka nikuje niuze.
Kumbe yeye ameenda nyumbani kuleta mtoto kunyolewa labda.
Kumbe yeye ameajiri, ameambia hawa walete mtoto nyumbani.
Okay. Haya, kwa hivyo ungependa kuzungumza naye ili uweze kumuuliza kama atakubali uje Nairobi muishi naye kama vile mlikuwa mnaishi kama bibi na bwana.
Hata kama ni biashara nifanye penye yako afadhali.
Okay, na umemsamehe kwa hiyo tukio la kuenda kando ya ndoa hata kupata mtoto nje ya ndoa?
Mi hiyo nilimsamea mpaka sasa mi nilimwambia asiwe huyu mwanadada lakini angoje mtoto akikuwa mkubwa amchukue.
Okay, kwa hivyo hutaki mke mwenza lakini mtoto unataka unaweza shughulikia.
Mke mwenza hapana.
Hautaki kompe eh?
Si kombe lakini sasa Gidi mi nimemvumilia juu nimekaa naye 8 years, watoto wangu hawajawafanyia lolote, lakini huyu wamekaa naye only 2 years na amebaia mpaka huyu mwanadada ploti na mi sina chochote.
Ah, amemnunulia mpaka ploti.
Ameninunulia ploti huko Kimilili.
Ulijuaje?
Unajua sasa vitu zilikuja zikagundulika. Kuna ndugu yake na mamake ndio walikuwa wanamsindikiza aoe.
Aoe mke mwingine.
Sasa sikuwa najua shida ni nini mpaka nikakaa chini na mama nikamuuliza shida iko wapi.
Mm.
Mama hakuniambia shida ni nini. Mzee wangu akakubali, akaadmit makosa, akasema nimsamee, nikamsamea. Lakini sasa mi nataka tu kama nakubali ndio hiyo trust irudi, twende tukae na yeye na watoto.
Mm. Na wewe uhusiano wako na mama mke iko vipi? Mko sawa? Mnaongea vizuri?
Madhe tunaongeanga tu vizuri, sijai mkosea na sijai mjibu vibaya.
Mm. Na huyu mtoto wako ni wa kike ama kiume?
Yupi watoto wangu?
Mm.
Watoto wangu ni vijana, mmoja ako 8 years, mwingine ako 4 years.
Ni vijana wote eh? Na huyu mwingine huyu wa mpango wa kando?
Huyu pia ni kijana, yeye ako 3 years.
Ah, okay. Kuna the reason why nimeuliza hiyo swali eh? Lakini tayari umenieleza hapo. Kwa hivyo wacha nimpigie, nimtafute tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Okay. Haya. Unajua kwa nini nimeuliza swali? Mara nyingi utapata kwamba mwanamume akiwa labda na mke, labda mmezaa watoto labda kike hivi, utasikia labda anatafuta kijana.
Wa kike. Watafuta wa kiume.
Na unasikia huu sasa ni vijana wote.
Vijana wote.
Ameenda kando pia akapata kijana bado.
Vijana.
Psychology ya mwanamume ni rahisi sana kujua. Anyway, wacha tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Basi nimpigie na ningependa kumpigia Bwana Wanjala katika patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Wanjala ako na mrembo mwingine ambaye amempachika mimba na mpaka anamnulia ploti.
The number is currently busy. Please
Amekata namba yetu. Amekata, si ndio? Hiyo imekatwa. Hiyo imekatwa. Na ningependa kuuliza Bwana Mle, kwa nini wanaume wengi huwa wanashughulikia sana mke wa pili ama mpango wa kando kushinda mke wa kwanza? Unasikia huyu tayari amenunuliwa hata ploti. Yule mwingine bado ako kwa Simba. Why?
Watu wanasema kipya kinyemi ingawa kidonda.
enter your complete PIN number.
Okay. Una Wanjala, usiogope kushika simu yetu. Amekata hii ya kwanza. Naomba tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo tu.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Tutahold kweli? Uende kawa Wanjala anajaribu kupigia mke wake
Ama amepigiwa.
ama amepigiwa na mtu.
Mwambia boss unatafutwa.
Na ningeomba shike simu yetu jamani, kwa sababu sisi tuna huyu mke wake anataka kujua tu kama anaweza kuja Nairobi. Ameshamsamehe kwa mambo yote ambayo yalifanyika.
The number is not answering.
Kama anaweza kuja Nairobi ili labda atamfungulia biashara pa Nairobi, kwa sababu amempromise eti amemfungulia biashara nyumbani na ni mwaka mmoja hajaweza kufanya hivyo, na mke wake pia
Kweli.
Please enter your complete PIN number.
anashangaa. Na pia nimefurahi vile Nafula amesema yeye hataki kuwa mke, hataki kuwa na mke mwenza, lakini yule mtoto atamshughulikia.
Ni kweli.
Wanjala, shika simu yetu tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tuombe ushike simu yetu. Anaitwa nani Wanjala?
Anaitwa Samson.
Samson. Usiogope kuongea nasi tafadhali, najua unatusikiza.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call.
Haya, hiyo ni mara ya tatu nimejaribu kumpigia pale. Wacha niongee na Nafula.
Susan.
Susan, huyu mzee wako ni kama naogopa kuongea na sisi ama nini?
Yes.
Kwa sababu nimejaribu kumpigia hapatikani, ashiki. Kuna wakati simu yake ilikuwa busy, sasa hivi nimejaribu tena ashiki simu yetu. Uende kawa labda anatusikiza anataka kuongea ama anaogopa.
Ako kazini saa hii asikizi unless mtu aimwambia, but saa hii ako kazi.
Oh, ako kazini eh? Basi uende kawa labda ni kazi ambapo labda hawezi kushika simu sasa hivi.
Sijui ako kwa ofisi, but mi ukimpigia anashikanga tu, saa sielewi.
Okay, lakini wewe unasema msimamo wako ni kwamba wewe ungependa kuja kuishi na yeye, si ndio?
Nikuje nikae na yeye nifanyie huko biashara yenye anataka kunifungulia, nifungulie huko.
Na mara ya mwisho alikutembelea ilikuwa lini?
Alitoka huku nyumbani tarehe 3 Januari.
Tarehe 3 Januari. Na leo ni tarehe ngapi? Tarehe 11. Kwa hivyo ni baada ya mwezi mmoja na siku kadhaa.
Mwezi mmoja.
Lakini kwa simu akiongea anaongea vizuri.
Saa zingine sana sana tunakosana, kaa saa hatuongei.
Oh, saa hii hamuongei. Na mlikosania nini?
Ni vitu tu kidogo kidogo. Sasa unajua hiyo shida, akiambiwa kitu na mam, badala aulize kosa imetokea wapi, anaanza kunigombanisha. Ukimwomba pesa ya matumizi anaanza kukugombanisha. Sasa shida yake anakutukana mpaka watu wa kwenyu.
Na inakuuma.
Tena kitu ingine ni huyu mtoto wangu mkubwa tangu tutoke Nairobi amekuwa na hiyo shida ya climate change. Sasa kila saa tunaenda hosi, kama last month sahii nimelala mara mingi kwa mwezi nalalanga ward juu ya malaria. Sasa nikamwambia at least to change mtoi arudi huko akae huko adopt weather kwanza, but hataki, anasema ati biashara yangu ya kukaa na yeye iliisha.
Kwa hivyo uende kama ni kama amekufukuza ama nini, kwa sababu sielewi. Kama anasema biashara ya kukaa na wewe imeisha na yeye anaishi hapa Nairobi. Kwa hivyo na umeweza kufuatilia kama anaishi hapa Nairobi peke yake ama anaishi na mtu?
Alihama kwenye tulikuwa tunakaa, alihama, but najua penye alihamia, nilishaenda huko mara moja. Sasa shida yake nikimwambia nikuje tukae, ananiambia ati familia yake itaona kwamba mi namrudisha nyuma juu inafaa nifungulie biashara huku nyumbani, ati mbona nirudi Nairobi.
Okay, okay. Sijui kama producer umejaribu kumtafuta Wanjala, kwa sababu ningependa kumtafuta tena. Kama hapatikani basi itabidi tukupatie ushauri Bi Susan. Lakini inashangaza sana, kwa nini utume mke wako nyumbani eti tutamfungulia biashara, haujamfungulia biashara na pia utaki arudi?
Aje kuishi na wewe.
Hapo kuna kitu.
Inashangaza.
Kwa hivyo hebu wacha tujaribu kumtafuta tena eh?
Sawa.
Haya, shikilia tujaribu kumtafuta tena mara nyingine.
Please enter your complete PIN number.
Huyu ndugu inaonekana
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the
hataki kuongea na sisi. Labda anatusikiza tu, hataki kuongea na sisi. Kwa hivyo itabidi tukubali. Tupatie huyu mwanadada ushauri. Nancy.
Susan.
Oh, Susan, pole Susan.
Yes.
Tumejaribu mara nyingine tena lakini hashiki simu yetu. Kwa hivyo inaonekana ni kama labda hataki kuongea. Ama labda yuko busy kazini, labda hata simu ashughuliki. Lakini kuna wakati ilikuwa busy na tukapiga tena. Kwa hivyo kama ilikuwa busy labda angeshika hii yetu.
Kweli.
Kwa hivyo ende kama labda hataki kuongea na sisi. Kwa hivyo labda nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Sawa.
Unasema umekaa kwa ndoa miaka 8 eh? Na mna watoto wawili.
Miaka 8.
Na haya mambo yote umejaribu kueleza mama mkwe hapo?
Nilimwambia tarehe 27 ndio tulikuwa nyumbani, hata tukakaa chini.
Na mama mkwe anasemaje?
Madhe anasema yeye hajui nini mbaya, anasema tu kila kitu itakuwa sawa.
Kwa hivyo ni kama anaegemea upande wa kijana wake, ama yeye pia anajaribu kushauri kijana wake kwamba urudi Nairobi uishi naye.
Hapana, yeye madhe anasema ati nikikaa huko ati tutajiendeleza, ati mi nikae nyumbani, yeye akae Nairobi afanye kazi.
Sasa hiyo itakuwa ni ndoa aina gani jamani? Unless kama nyinyi wawili mmeelewana, lakini kama mmoja wenu ana shida basi inakuwa ni tatizo. Okay, anga basi pole sana mwanadada kwa hayo masaibu ambayo unapitia. Labda nipatie na jambo nafasi wa kupatia ushauri eh?
Sawa, asante.
Ikiwa labda nakusikiza, ujumbe wa mwisho ambao ungependa kumwambia ni nini? Labda nakusikiza, hebu ongea, mwambie Wanjala ama baba nani ni hivi na hivi na hivi, tafadhali.
Baba Hadi, mi ningependa kuambia kama unanipenda kweli vile ulisema, ukubali tukuje tukae na wewe pamoja na uangalie afya ya Hadi. Hiyo Hadi ndio shida sana, anashinda akigonjeka kila saa kila saa. Ni hiyo tu,
Okay. Pole sana. Pole sana mwanadada, eh?
asante.
Okay. Haya basi, msikilizaji, baada ya habari za saa 3 nitakuwa nakupatia nafasi uweze kutoa ushauri hapo kuhusu hiyo kesi ya patanisho ya leo.